Timu zikiwa zinajiandaa kuweza kutoka na Match Commissioner Said Squad akiwa anajiandaa kuweza kutoa timu uwanjani. Ni mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania Bara msimu 2018-19, Mbao Football Club wakiwa nyumbani CCM Kirumba dhidi ya Tanzania Prisons ambao wanakuja kutafuta alama tatu katika jiji hili la Mwanza na katika dimba la CCM Kirumba. Ukumbuke kwamba Mbao wana rekodi nzuri kuelekea mchezo huu baada ya kufanikiwa kuweza kuangusha miamba ya soka Simba Sports Club katika uwanja huu wa CCM Kirumba baada ya ushindi wa goli 1-0, bao la Said Hamis Said Junior kwa mkwaju wa penalty, na hivyo wanakuja kutafuta alama tatu nyingine muhimu katika uwanja wa nyumbani katika mchezo wa tatu wanaocheza CCM Kirumba. Kumbuka kwamba mchezo wa kwanza walipoweza kupoteza dhidi ya Tanzania Prisons na ndipo wakaja kuweza kuigaragaza Simba, na sasa ni mchezo wao wa tatu CCM Kirumba wanacheza dhidi ya Tanzania Prisons. Na leo ni kitu gani ambacho kinaweza kujiri? Ni kitu cha kuweza kukaa kungoja na kuona kama Mbao Football Club wataendelea na matokeo ya ushindi baada ya kuweza kushinda mchezo uliopita, ama watakuwa wamekumbana na kikwazo kutoka jijini Mbeya kwa maana ya Tanzania Prisons. Yote hayo yataamuliwa na dakika 90 za mchezo huu hapa CCM Kirumba jijini Mwanza. Na leo ni kitu gani ambacho kinaweza kujiri? Ni kitu cha kuweza kukaa kungoja na kuona kama Mbao Football Club wataendelea na matokeo ya ushindi baada ya kuweza kushinda mchezo uliopita, ama watakuwa wamekumbana na kikwazo kutoka jijini Mbeya kwa maana ya Tanzania Prisons. Yote hayo yataamuliwa na dakika 90 za mchezo huu hapa CCM Kirumba jijini Mwanza. Sheria 17 za mchezo wa soka kwa upande wa katikati, mpuliza kipenga leo atakuwa ni Eli Sasi kutoka Dar es Salaam na Geoffrey Msakila kutoka Geita, yani line 1 na line 2 ni Nestori Livangala kutoka Tabora na fourth official ni Ludovic Charles kutoka Mwanza, wakati match commissioner ni nyota wa zamani wa Yanga Said Swed Skad, yeye ndo atakuwa commissioner wa mchezo huu wa leo hapa katika dimba la CCM Kirumba. Lineup ya Mbao Football Club haina mabadiliko makubwa sana isipokuwa ni kurejea kwa Rafael Siame ambaye aliumia katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania na hakupatikana katika mchezo dhidi ya Simba. Leo hii amerejea. Abubakar Mfaume, Said Hamis wao wameendelea kuwamo katika kikosi pamoja na safu ya ulinzi ilivyoundwa vile vile, Vincent Filipo, Peter Mwangosi, David Mwasa pamoja na Amos Charles wameendelea kusalia katika kikosi cha mwalimu Amri Saidi katika starting 11 ya Mbao Football Club. Wakati kwa Tanzania Prisons safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Ramadhan Ibata pamoja na Kevin Friday, nyota zamani wa Azam FC, lakini pia golini yupo Metacha Mnata ambaye leo hii yupo katika milingoti mitatu baada ya Aaron Kalambo. Kumbuka kwamba Metacha Mnata ameitumikia Mbao Football Club kutokea kwa mkopo Azam FC, na leo amekabidhiwa jukumu la kusimama katika milingoti mitatu dhidi ya timu aliyowahi kuitumikia ya Mbao Football Club akichezea Tanzania Prisons ya kutoka kule jijini Mbeya. Salum Kimenya pamoja na Benjamin Asukile wao wanahudumu katika nafasi ya kiungo, lakini kwa upande wa pembeni. Timu zote mbili na kitapulizwa kipenga cha dakika moja ya kuweza kukaa kimya kwa ajili ya kuomboleza vifo vilivyotokea kutokana na kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere mnamo tarehe 20 mwezi huu. Na baada ya zoezi hilo ama baada ya tukio hilo ni kusubiriwa tu kwa kipenga cha Eli Sasi kutoka Dar es Salaam aweze kuamuru mtanange huu kuweza kuanza katika dimba la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza katika mchezo wa ligi kuu kandanda Tanzania Bara msimu 2018-19.
Anauliza kama mambo yako sawa sawa Eli Sasi ili aweze kuamuru mtanange kuanza, na anapuliza kipenga kuashiria kuanza kwa ngo ya kwanza ya mchezo huu kati ya Mbao Football Club dhidi ya Tanzania Prisons katika dimba la CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Said Khamis Said Junior jaribu kupenyeza mpira mmoja huko sasa kwa Abubakar Mfaume, anafanya Mfaume, cheza Metacha Mnata, cheza maridadi sana Metacha Mnata kuweza kuzuia shuti alilopiga Abubakar Mfaume Ngalema, na inakuwa ni kona kwa Mbao kwenda kuchonga kona. Hussein Selemani jaza kona moja ndani kule, pita moja kwa moja kwa Filipo, anajaza tena ndani, kamata Metacha Mnata. Filipo poteza mpira, Amos Charles jaribu kupiga, kaa vizuri mlinda mlango, weka tena side netting, jaribu kunyosha msuli Salum Kimenya, cheza kona Kevin Friday kuja naondosha Amos Charles. Pembeni huku sasa kwa Pastore Atanas, anajaribu kwenda sana Pastori, anawekwa chini na LSC anasema ni foul iwekwe hapo, ipigwe kuelekezwa katika lango la Tanzania Prisons. Anajaribu kumchekecha Nurdin Chona, akaona hapana, mpira acha uende, lakini wewe bakia hapa. Abubakar Mfaume Kasanga, kaa vizuri vijana ambao wanaweza kuondosha Michael Ismail. Ismail anaanza kumfinya mtu mzuri Salum Kimenya, anajaribu kupambana na ni foul anapata Salum Kimenya kwa Tanzania Prisons. Alikwenda kumfinya Ali Musa na wakati anakuja kwa Amos Charles, Ali Musa akarejea na kuja kumfanyia ndivyo sivyo. Jaribu kupiga mwenyewe sasa ndani kule, upaka mafuta mlinda mlango Hashim Musa. Tua kidogo tuna ukaenda juu lango na ni kona kwa Tanzania Prisons. Kwenda kucheza kona Salum Kimenya. Jaza kona ndani kule, parazo kwa kichwa kwa tena kwenda nje. Kwenda kujaribu Kevin Friday. Uliparazwa kwa kichwa na ukamkuta Kevin Friday ambaye ni kama aliuhamaki ule mpira kumfikia Musa Junior. Pastor Atanasi jaribu kwenda nayo kwa chini na mwamuzi anasema ni foul. Alitaka kuitambuka ngome ya Tanzania Prisons. Nurdin Chona akasema hapana, na anacheza naye ngadu kwa ngadu Nurdin Chona, Atanas Pastori. Foul 7 ambao wakifanya Tanzania Prisons wakifanya mara mbili. Amos Charles yuko pale, Ale Musa pia yuko pamoja na Hussein Seleman Kasanga. Nani atapiga? Amos Charles cheza Metacha Mnata, kaa imara Metacha Mnata akijaribu kuwazuia Mbao, alikwenda akauona na kadive vizuri, kapangua mpira ule na akaja akauongezea kasi Jumanne Alfadhili kuweza kuondosha kabisa katika hatari. Bado Bakari Mfaume cheza mpira mmoja huku mbele kumtafuta Atanasi Pastori. Pastori na Nurdin Chona. Pastori na Nurdin Chona anaweza kumtambuka vizuri, anamgeuza tena. Jaribu kama mpira mmoja kutambaza huku, lakini shindwa kuunganisha ule mpira. Kazi ipo leo kwa Nurdin Chona na Pastori Atanas. Bakari Mfaume cheza mpira mmoja huku mbele kumtafuta Atanasi Pastori. Pastori na Nurdin Chona. Pastori na Nurdin Chona anaweza kumtambuka vizuri, anamgeuza tena. Jaribu kama mpira mmoja kutambaza huku, lakini shindwa kuunganisha ule mpira. Kazi ipo leo kwa Nurdin Chona na Pastori Atanas. Maana si kwa mpindua pindua huu. Angalia namna ambavyo alivyokuwa mwepesi. Yule ni Said Junior. Ya, ni Said Hamis Said Junior alikuweza kumpindua vizuri sana Nurdin Chona, akamgeuza tena. Kidogo mtu mzima alambe nyasi. Kunyoka mtumbuka. Jaribu kupiga Kevin Friday.
Kamata Hashim Musa jaribu kukimbiza Pastor Atanas, lakini kaa vyema kosa Michael Ismail kwenda kurusha Vincent Philipo. Imetosha kwa ngwe hii ya kwanza ya mchezo huu wa Ligi Kuu Kandanda Tanzania Bara katika dimba la CCM Kirumba. Mchezo kati ya Mbao Football Club dhidi ya Tanzania Prisons ambao wanakwenda mapumzikoni kwa sare ya bila kufungana, timu zote mbili zikiwa sasa zinalazimika kwenda kusikiliza mawaidha ya walimu wao. Amri Saidi kwa upande wa wenyeji Mbao, lakini pia Abdallah Mohamed Bares kwa upande wa Tanzania Prisons. Na hivyo ndivyo ilivyo half time. Mbao Football Club 0, Tanzania Prisons 0. Timu zikiwa zimekwenda mapumziko zikiwa bado milango ni migumu, kwa maana sare bila kufungana kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Eli Sasi anaamuru mchezo kuweza kuanza kwa mara ya pili mfululizo, na ni Tanzania Prisons ndio ambao wamekuwa wa kwanza kukanyaga gozi la ng'ombe, lakini wamepoteza umiliki wa mpira. Soria Tanasi, Abubakar Mfaume naye anapoteza. Michael Ismail kumechezeka ndivyo sivyo kwa Ramadhani Ibata, alikwenda kumdhibiti Peter Mwangosi. Haya, jaribu kwa mpira mmoja ndani kule pale kwa kichwa. Namna gani nafasi kwa Tanzania Prisons. Wapo chini wachezaji wa nne. Angalia mpira huu ambao ulijazwa, akaenda Nurdin Chona akaukosa. Cheza kwa kichwa. Sukile jaribu kwenda sasa huku Said Junior, goal kick. Aliuparaza kwa kichwa Pastori Atanas na akajikuta katika nafasi Said Hamis Said Junior. Kajaribu kuomba Mungu lakini hesabu zake hazikwenda sawa sawa. Yake Jumanne Fadhili, Abubakar Mfaume Ngalema jaribu kupenyeza huku ndani sasa nafasi. Atapata kwa kukosa kisigino. Namna gani alifanya majukumu yake vizuri Abubakar Mfaume akaukosa Sabianka, yule alikuwa ni Ndaki Robert. Abubakar Mfaume Ngalema jaribu kuweka mpira mmoja huku sasa kwa Pastori Atanas, anawahi vizuri Pastori Atanas, yeye na Lauren Mpalile, anasapotiwa na Vincent Filipo. Atanas tena Vincent Filipo anaiweka safari ambayo Vincent Filipo hakuwa tayari nayo, na anakuja kamata Metocha Mnata. Amos Charles anamtafuta vizuri Pastori Atanas, sasa amekusha ingia katika box. Pastori Atanas, Pastori kwenda nje, alikwenda akamhadaa vizuri Lauren Mpalile na akatafuta nafasi ya kuweza kupiga akaipata, akanyooka, lakini hesabu zake hazikwenda sawa sawa na anajuta. Ngoja tuone. Amos Charles kamata Metocha Mnata, bao weka mpira moja ndani huku, kaa vizuri Ali Musa Kombo na kuweza kutoa mpira ule nje na inakuwa ni kona. Kuna purukushani huku, naona askari wa jeshi la magereza wakiwa wanaweka ustaarabu sawa. Wako kona moja ndani kule, gongwa kichwa, wekwa tena, Parozo unakwenda nje. Ilikwenda kuchezwa rebound na Benjamin Asukile akaja akautandika. Ngoja tuone kona hii sasa.
Jazwa ndani kule, bado haijapata muunganishaji vizuri. Anakwenda anaweka ubavu sawa sawa David Mwasa. Anakwenda chini. Muza anasema ni sehemu ya mchezo. Lauren Mpalile toka nje, utarushwa kuelekezwa Prisons. Kusharusha Vincent Philip Mayombya. Anaambia uweke hapo, umecheza ndivyo sivyo. Benjamin Asukile. Namna gani po Leni Bakari Mfaume kwenda kuweka kwa ajili ya kucheza foul ile. Hussein Suleiman Kasanga weka mpira moja mbele huku, anakuja kuweka kichwa. Gaga na upo hali walimkafu. Hii ni kauli ambayo wahenga hawakuisema tu wakiwa wanakunywa kahawa kigengeni. Juhudi ambazo amekuwa akizifanya Pastori Atanas sasa zimezaa matunda jioni kabisa. Yaani kama ni mwezi wa Ramadhani unasema tayari watu walikwisha kusha shika tende mkononi. Dakika ya mwisho kabisa ya mchezo, majukwaa ya CCM Kirumba yananyanyuliwa na Pastori Atanas. Makosa ya kiufundi ambayo yanafanyika katika safu ya ulinzi yanaigharimu Tanzania Prisons maji ya jioni, na anatumia udhaifu huo Pastori Atanas kuweza kuweka mpira katika kamba dakika za jioni kabisa. 1-0 Mbao akiwa anaongoza, na anaonekana kujutia na kusikitika kwelikweli Lauren Mpalile, team captain. Zinatamatika dakika 90 zikiwa zimejawa furaha na nderemo kwa vijana wa Mbao FC ambao wanapata ushindi wa pili katika uwanja wa nyumbani CCM Kirumba jijini Mwanza. Usikate tamaa kabla jua halijachwa. Hii ndio kauli ambayo vijana ambao pengine watakuwa wanaikumbuka sana baada ya kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa usiku usiku kwa bao ambalo lilitokana na uzembe wa safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons.
Dakika 90 zimemalizika na sasa ni fursa kwa makocha pande zote mbili, lakini pamoja na manahodha kuweza kujua dakika 90 zilikuwaje kwa upande wao. Naanza na Amri Saidi, kocha mkuu wa kikosi cha Mbao FC. Unaibuka tena leo na ushindi mara mbili mfululizo. Dakika za lala salama ndio unapata ushindi. Unadhani game plan yako imefanikiwa?
Mimi nasema game plan yangu imefanikiwa kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu ambayo wanatumia mchezo wa nguvu. Prison ni timu nzuri kama nilivyokuambia, tunaiheshimu. Lengo, nia yetu kubwa ilikuwa ni kulinda na kuhakikisha tunatafuta matokeo. Tumekuja kupata goli katika dakika za lala salama. Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa matokeo haya na goli hilo. Kikubwa zaidi ni kuchukua hizo points.
Lakini leo hii tukifananisha na mchezo uliopita, timu ilipungua morali kidogo. Tatizo lilikuwa ni nini? Kwa sababu ya timu ambayo mlikuwa mnacheza nayo?
Hapana, wachezaji wangu walikuwa, unajua, toka amemaliza mechi masaa 48 kuupa mwili mapumziko kidogo ilikuwa ni tabu, kwa sababu wamecheza mechi juzi, wamekaa siku mbili, lakini leo nimewaingiza, na ndio maana game ya leo tulikuwa tumekuja kucheza ili mradi tusipoteze. Tulikuja kulinda pointi yetu moja. Kitaalamu mimi nina pointi moja, Prison ana pointi moja. Kwa hiyo tunagombea pointi tatu, lakini bahati nzuri mimi nimepata zote kwa sababu Prison muda wote walikuwa wanakuja kushambulia, hakutaka kulinda kuondoka na hiyo moja. Kwa hiyo mimi kwangu ina faida, nimepata pointi tatu. Wachezaji wangu wamecheza katika hali ya kawaida. Kuna matatizo ambayo yalitokea kutokana na uchovu wa mechi. Hii nasema sio mbaya, namshukuru Mungu kwa hili.
Kwake anasema iko sawa sawa kabisa, lakini tumsikilize kapteni. Mnaibuka na ushindi. Dakika ni za mwisho kabisa. Leo hamkuonekana kuwa na morali. Ni kutokana na mechi ambayo mlikuwa mnacheza nayo timu kwamba iko level yenu, mnakamia vilabu vikubwa?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza mchezo salama. Cha pili sio kwamba tunakamia. Prison ni timu kubwa kama vile Simba. Umeona? Pia ni timu ambayo ni bora. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, Mungu ametujalia tumepata ushindi.
Wewe kama nahodha, umeridhishwa na kiwango mlichocheza leo ukilinganisha na kiwango ambacho mlicheza na mabingwa watetezi Simba Sports Club?
Kiwango ni kile kile, sema kidogo leo hatujachangamka kimchezo. Kidogo tulikuwa tumepooza game kutokana na aina ya game. Wao walikuwa wanatumia nguvu kubwa na sisi tunatumia nguvu kubwa, na ukilinganisha mchezo uliopita tumecheza timu kubwa, tumetumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tumejaribu kubalance kidogo. Yeah.
Hongera sana kwa kupata pointi 3 nyumbani.
Asante.
Haya, tunageukia upande wa kocha wa kikosi cha Tanzania Prisons. Kocha, mmepata nafasi lakini umakini na utulivu haukuwepo. Nini tatizo na ukiwa mnapoteza tena mchezo wa leo mkiwa ugenini?
Kwanza nishukuru kwa tumemaliza mpira salama, na kwa kweli hii ndio hali ya mchezo kama unavyoiona, tumepoteza nafasi, wenzetu wapata nafasi, dakika za mwisho wametumia. Kwa hiyo niseme ni swala ambalo linaweza kumtokezea kwa timu yote, kwa mchezaji yote. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimepokea matokeo na ninawapongeza Mbao, wameweza kufight ndani ya second 20 wameweza kupata goli la kuweza kuwasaidia kupata point 3.
Kiutaalamu zaidi kama kocha, nini ambacho umekiona kwa hilo goli ambalo limetokea kufungwa kwenye timu yako?
Kwa kweli ni mistake ya madefender wote kwa kweli walijaribu kujipanga, lakini mchezo imewachukua, wamepotea kidogo, wenzetu wameweza kutumia nafasi.
Hatujaizoea Tanzania Prisons ya sasa kwa mfumo inaocheza. Hii ni mfumo ambao umeutoa pengine kwa kikosi chako kwa msimu huu tukilinganisha na msimu uliopita.
Kwa kweli ni kweli tumebadilisha mfumo, lakini ndio mfumo ndio ile ile, isipokuwa kuna badilika na tactic. Kwa hiyo tumebadilisha baadhi ya mbinu, ndio unaona baadhi ya wachezaji wanacheza namna unavyoona wewe, lakini kwa kweli kikosi ndio kile kile, hali ndio ile ile. Tupokea matokeo, nadhani yatakuwa mengi kutokana na hii matokeo ya leo.
Kila laheri, ndo kwanza ligi imeanza.
Asante.
Naam, hayo tumeyasikia ya makocha pamoja na nahodha kwa upande mmoja wa Mbao FC, japo hatujafanikiwa kumpata nahodha wa upande wa timu ya Tanzania Prisons. Hii pengine inatokana na matokeo ambayo yamewakuta.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.